Siku chache baada ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Mwigulu Nchemba kuagiza pikipiki za abiria maarufu kama bodaboda zinazoshikiliwa katika vituo vya polisi zenye makosa madogo kuachiwa mara moja, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema litatekeleza agizo hilo endapo tu wenye makosa watayakiri na kulipa faini. Kauli hiyo imetolewa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa wakati akizungumza na waandishi wa habari na kusisitiza kuwa wasiolipa faini kutokana na makosa mbalimbali walionayo pikipiki zao zitaendelea kusalia kwenye vituo vya polisi. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Alhamisi ya juma hili, waziri wa mambo ya ndani ya nchi akiwa kwenye kipindi cha maswali na majibu bungeni mjini Dodoma alifikishiwa kero juu ya waendesha bodaboda ambao pikipiki zao zimejazana katika vituo mbalimbali vya polisi nchini. Hali hii ilimfanya waagize polisi kuziachia pikipiki zenye makosa madogo madogo ili wahusika warejee kwenye kazi zao na kupata fedha ya kulipa faini walizotozwa. Lakini polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imewataka wenye pikipiki hizo zenye makosa kufuata sheria ili kuzikomboa.
Sisi tunachokifanya kukamata pikipiki sio kwamba kuna mtu ameamka tu akasema kamata pikipiki, kamata pikipiki. Pikipiki tunazikamata pale ambapo zimekuwa zimetenda makosa ya jinai. Na tukiyakamata makosa hayo kuna mawili. Yule anayekiri kwamba anajutia ndo hawa ninaosoma hapa kwamba wamelipia fine. Lakini kwa mtu mwingine ambaye hayuko tayari kulipia fine, tunaandaa jarada na kupeleka kwa mwanasheria na baadaye tunampeleka mahakamani. Kwa hiyo maelekezo ya Mheshimiwa Waziri sisi tunaheshimu sana, na bila shaka atapita kwenye channel inayotakiwa, yatakuja kwetu na tutapewa maelekezo.
Aidha, Kamanda Mambosasa akazungumzia hali ya usalama jijini Dar es Salaam, ambaye anasema amewashikilia watuhumiwa watano kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo kukutwa na sare za jeshi la polisi, lakini pia unyang'anyi kwa kutumia nguvu, huku mmoja wa watuhumiwa akiwa ni mstaafu wa jeshi la wananchi JWTZ aitwaye Patrick Damasi.
Huko maeneo ya Mwenge Bamaga, polisi walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo, na baada ya kufanya naye mahojiano, mtuhumiwa alikiri kumiliki sare na vifaa mbalimbali vya jeshi la polisi, na wote hao walikamatwa kwa tuhuma za kujihusisha na unyang'anyi wa kutumia nguvu.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amewataka wananchi kuachana na vitendo vya uhalifu ili kuepukana na matatizo yasiyo ya lazima. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.